Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab ij'al awwal hadha an-nahari salahan wa awsatahu falahan wa akhirahu najahan wasma'na fihi ma yasurru nufusana wa thabbit alayna dinana wa uqulana. Allahumma yassir al-imtihanat ala awladina. Allahumma kun ma'ahum waqta an-nisyani fadhakkirhum wa kun ma'ahum waqta as-su'ali faajibhum. Ishrah sudurahum wa yassir umurahum wahlul 'uqdatan min alsinatihim. Amin ya rabbal alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Idha ma kana yawm al-qiyamah qala Allahu limalaikatihi ya malaikati akhrijuu minan nari kullu man dhakarani yawman wa khafani fi maqami. Allah Allah. Idha ma kana yawm al-qiyama idha ma balaghat al-qulub al-hanajira idha farra al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banin idha ma dhahalat kullu murdi'atin amma arda'at. Siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja atamkimbia mwenziwe, kila mmoja ataacha. Wa wada'at kulla dhati hamlin hamlaha, siku ambayo siku ya Kiyama, wa ra'aita an-nasa sukara, siku ambayo utaona watu wameelewa. Wama hum bisukara, uhalisia hawajalewa. Walakin adhab Allahi shadid. Yunadi malikul malik, yunadi malikul mulk, atanadi mfalme wa wafalme. Ya malaikati, ewe enyi malaika zangu, watoeni kila mtu ambaye alosema la ilaha illa Allah kwenye moto, alonitaja katika maisha yangu, maisha yao duniani, akatenda madhambi kisha akatubia kwangu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku hiyo, ya malaikati, enyi malaika wangu, mtu ambaye alokuwa amenitaja mimi, alotenda madhambi kisha akatubia, wakhafani fi maqami, akaogopa kusimamishwa na mimi, basi malaika wataambiwa waekeni mbali na moto wa Jahannam. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Ya Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li amalun fil hashri yunjini wa qad ataituka bitawhid yashabuhu hubbu nabi wa hadha alqadr yakfini. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadur Rasulullah. Yaqulu lana sayyidul jalil Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha qala al-abdu subhanallah, pale mja atakaposema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim muqinan min qalbi, akasema hivyo akiwa na yaqini katika moyo wake, nada alayhi Allahu fi aliyai, Allah atanadi. Waqala lilmalaika ya malaikati laqad aslama abdi, Allah atasema mja amejisalimisha kwangu. Wastaslama, aslama li amri llah, amejisalimisha mja huyo katika jambo, katika mambo anayoyahukumu Allah. Wastaslama li'azamatillah, na amejisalimisha katika ukubwa wa Allah. Sayyidi Abul Qasim ya Rasulallah ya Habibillah, ewe Sayyidina Muhammad, ashhadu, nashuhudia, annaka ballaghta risala wa addaita al-amana, kuwa da'wa kweli umeifikisha, uaminifu umeutekeleza, wa nasahata al-umma, wallahi umeunasihi umma ya Rasulallah, wa mahauta dhulma, na umefuta giza, wakashafta al-ghumma wajahadta fillahi haqqa jihadi, wallahi umefanya juhudi katika dini haki ya juhudi, sabarta ala albala ya Rasulallah, umesubiri kwa mitihani na balaa, watahammalta ad-dharra, na ukavumilia madhara, washakarta fi raha, fajazaka Allahu anna, Allah akulipe kupitia sisi ya Sayyidi ya Abul Qasim ya Rasulallah khaira, akulipe khairi ma jaza nabiyan an ummati, yale ambayo alowalipa mitume katika umma wao. Salla alayka Allahu ya alama alhuda ma habbat an-nasaim wa ma nahat ala al-aiki al-hamaim. Amma ba'd, ndugu zangu, leo katika darasa yetu katika msikiti huu namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya hapa atukusanye peponi tukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Wadhkur abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Wadhkur abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Allah jalla jalalu anatueleza kisa cha Ayub alayhi salatu wassalam. Ayuha al-ikhwata al-a'izza, kaifa massa ash-shaytanu nabiyullahi Ayub? Vipi shetani amemgusa mtume wa Allah Ayub ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam? Ajibu ala hadha as-su'al ma'a ad-dars ar-rabi' wal 20 ba'da al-mi'atayn. Najibu darsa hii, walakin takunu al-ijaba wafiyan, litakuwa jawabu hili la kutosheleza tena shafian kamilan jamia mania, fa innama atiru bihadharatikum alana. Sasa hivi nataka turuke pamoja na nyinyi ila baiti nabiyillahi Ayub, twende mpaka katika nyumba ya Ayub. Assalamu alayka ya nabii Allah, amani ya Allah iwe juu yako ewe mtume wa Allah. Nahnu wafdun min ummati Muhammad rasulillah, sisi tulokuja hapa tumetoka katika Masjidi Quba, tumekuja katika umma wa Muhammad ni sisi. Jina li ziyaratika fi baitik, tumekuja kukutembelea ewe Nabii Allah Ayub nyumbani kwako. Lina'lam kaifa massaka shaitanu binisbin wa adhab, ili tujue vipi shetani amekugusa wewe, ayuwa adhabu amekupa. Ayub jabalun min jibali sabr. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza, Ayub ni milima miongoni mwa milima ya subra. Ayubu dhalla maridhan, amebakia kuwa mgonjwa 18 aman, miaka 18. La yaqwa ala alqiyami min al-ardh, alikuwa hawezi kusimama katika ardhi. Wakaanna bainahu wa baina al-ardhi maghnatisiya, utafikiri baina yake yeye na ardhi maghnatisiya shadidatul jathbi, ana ile smaku inaovuta sana, hawezi kwenda juu. 18 aman ya Ayub wa anta maridh, miaka 18 ewe Ayub na we ni mgonjwa. Waqalat lahu zawjata dhata yaum, siku moja mke wa Ayub alimwambia, ala tad'u Allaha an yashfik, mume wangu humuombe Mola hela akakupa afia akakupa ukapona. Famadha qala laha, nini alisema Sayyidina Ayubu kumwambia mkewe? Mwanamke Bibi Rahma huyu alikuwa mwema, azauja alwafiya alamina asadiqa, mwanamke mkweli mwenye mwaminifu. Tarju Ayuba an yad'u Allah linafsihi bishifa fayasalaha Ayub, anatamani mume aombe kwa mumewe, kwa Mola wake. Sayyidina Ayubu akamuuliza, ya zaujati, ewe mke wangu, kam sana madhat alayya wa ana sahihu aljismi, miaka mingapi imepita na mimi nikiwa na afya nzuri. Fataqulu lahu 70 aman, mwanamke yule akaambia miaka 70 ulikuwa mzima. Fayaqulu laha, akasema kumwambia mkewe, kam sanatan madhat alayya wa ana maridh, imepita miaka mingapi na mimi niko katika hali hii ya ugonjwa. Fataqulu lahu 18 aman, akamwambia miaka 18 tumekuwa mgonjwa. Fayaqulu laha, akasema kumwambia mkewe, istahi min Allah, astahi min Allah an as'ala ash-shifa qabla an yamurra alayya 70 aman wa ana maridh, naona aibu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe afia bado mimi niko katika miaka 18 tu. Kama marra alayya 70 aman wa ana sahih, kama vile nilivyokuwa nimeishi katika hali nzuri miaka 70. La ilaha illa Allah. Astahi min Allah an as'alaha ash-shifa qabla an yamurra alayya 70 aman wa ana maridh, labda nikae miaka 70 mgonjwa ndio nitamwomba Allah. Kama marra alayya 70 aman wa ana sahih, kama vile nilivyokuwa miaka 70 nikiwa na afya. Ma balauk, kwani Sayyidina Ayubu mtihani wako ni nini? Tunakuuliza sisi watu wa msikiti huu. Lau kana albalau fil mal lahana alkhatab, lau mtihani ungekuwa katika mali ingekuwa wepesi.
Falmalu ghad wa raih, kwa sababu mali inakuja na kuondoka. Wadunya idha hallat au hallat, wa idha kasat au kasat, wa idha jallat au jalat, wa idha aina'at na'at, wa idha aujafat jafat. Kwa hiyo lau kana almas'ala bala'un fil mal lahana alkhatab. Ndio yule mshairi akasema, an-nafsu tajza an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu wa in fa in aba fajami'u ma fil ardi la yakfiha hiya al-qana'atu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata al-badani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi al-qutni wal-kafani. Mtihani ulikuwa si kwenye mali, ungekuwa kwenye mali ingekuwa afadhali, lakini mtihani ulikuwa wapi? An-nafsu tajza, nafsi inaemewa, nafsi inashindwa. An takuna faqiratan, inaemewa pale mwanadamu anapokuwa fakiri. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha, lakini fakiri ni bora kuliko utajiri yule ambao mtu utamfanya muasi Mola wake. Wa ghina nufusi huwa alkafaf fa in abat, lakini utajiri wa nafsi ni bora. Mtu akitosheka hata kama atakataa, fa jami'u ma fil kauni la yakfiha, mwanadamu apewe ulimwengu mzima hawezi kutosheka. Hiya alqana'atu fahfadhha takum malikan, huko ni kukinai, hifadhi, utakuwa zaidi ya mfalme. Lau lam takun laka illa rahata albadan wanzur liman malaka dunya biajma'iha, muangalie alomiliki dunia akaikusanya. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, alipokufa ameondoka na zaidi isipokuwa pamba na sanda. Lau kana albala fi lmali lahana albala. Ndugu zangu mlokuwa hapa, mtihani ungekuwa kwenye mali ingekuwa fadhali, lakini albala Ayub kana fi thalathati ashiya. Mtihani aliokuwa nao Ayubu ulikuwa katika mambo matatu. Kana fi sihhatihi falazima alfirash. Jambo la mwanzo alipata ugonjwa akawa hawezi kutoka, analala tu. Wa kana fi malihi faqada almalu kullah. Na pili ilikuwa katika mali, mali yake yote, mashamba, viwanda zote zikaangamia. Wa kana fi auladihi, na ya tatu ilikuwa katika watoto wake, famata auladahu ajma'un, wakafa watoto wake wote. Law kana albala'u fil mali falmalu dhillun zailun wa ariyatun mustarija. Anasema Sayyidina Ayub, mtihani ulikuwa anasiru thalatha, shamlul mal, umekusanya mali, wal aulad, watoto, wazadu albala, wazada albala, na balaa likazidi ambalo likawa kubwa, ikakusanya asihata aidan, mpaka yeye mwenyewe akawa mgonjwa. Fasiha tastatiu an tuawidha almala maa sabri, walakin balaa limekusanya mpaka kwa watoto. Kwa hiyo ikawa mtihani mkubwa. Sayyidina Ayuba alayhi salatu wassalam akapita katika mtihani huo ambao umekusanya mambo matatu. Aulada Ayubu matu, watoto wa Ayubu wamekufa. Wa mala Ayubu dhaa, na mali ya Ayubu ikapotea. Wa sihhata Ayubu dhahabat, na siha ya Ayubu ikaondoka. Falazima al-ardhu 18 aman, Sayyidina Ayub akabakia miaka 18 mgonjwa. Wa ma'a dhalika kana yaqulu li rabbil izza, lakini juu ya mitihani hiyo amepita, akawa anamwambia Rabbul Izza, Allahumma ibtalani, e Mola wangu nijaribu, bima shi'ita, chochote unachokitaka nipe mtihani. Fajismi, katika mwili wangu, ya Rabbi nipe mtihani, fi jismi, katika mwili wangu. Wala taj'alil balaa yatasarrab ila lisani, lakini mitihani hii nakuomba usijalie ikaja mpaka katika ulimi. Hatta adhallu aqul la ilaha illa Allah, ili niweze kusema neno la ilaha illa Allah. Ya Rabb. Angalia Saidina Ayub mtihani alokuwa nao, lakini anaomba Mwenyezi Mungu mwili mzima upate balaa, lakini usipate balaa ulimi. Rabbi habli almutaba hatta atubu wa ahyi qalbi fi yawmin tahya alqulub.
Ya Rabbi anzur bi'aini ridha bihali wa kun amali inda suali fa inni abdun qalbi dha'if walidhunubi mithlu ramal. Ayub walbala yasri fi jasadihi. Ayub mitihani, mwili wote umeoza, mwili wote umeisha, lakini yaqulu lirabbil izza, anamwambia Allah, la taj'ali albala yasibu lisani ya Rabb, usijalie balaa likafika kwenye ulimi wangu, hata mpaka aqulu la ilaha illa Allah, nije kushindwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu wasikilizaji, wa maa dhalika jaat lahu zawjata, siku moja alikuja mke wa Ayub, dhata yaum, siku moja, bikasratu min alkhubzi liakulaha, aje na kipande cha mkate ili apate kula, manake chakula kilikuwa ni shida kwao. Fasaalaha Ayubu qabla an yaakulaha, Sayyidina Ayub juu ya ugonjwa wake, kabla ya kula mkate huo alimuuliza, min aina ataiti bihadhihi alkhubz, umeleta kutoka wapi? Yasal wa huwa alfaqir. Angalia Ayub anauliza na yeye ni fakiri, alladhi la yamliku min hutami dunya shay'an, hamiliki chochote katika vitu vya dunia. Baada an kana dha malin wa thara, baada kuwa na mali ana utajiri, walakin faqarahu, lakini ufakiri wake Ayub, lam yamnauhu an yasal an masdari raghifu min alaish, hajaona tabu kuuliza asili ya mkate huu unatoka wapi. Leo sisi hatujali, ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza. Angalia, anauliza amil halalu au huwa am min haramin, mke wangu huu uloleta ni halali au haramu? La ilaha illa Allah. Ya Ayub, ya Nabii Allah, ewe mtume Allah. Fataqulu sabira zaujata, mkewe anasema, ambaye ni mwanamke mwenye subra, kuntu inda aljiran, nilikuwa kwa jirani. Wakana indahum tiflun talaba hadha arraghif, jirani yangu alikuwa ana mtoto ametaka huu mkate, walakinahu nama wa nasiya an yaakulahu qabla an yanam. Mama huyu mwanawe akamnunulia mkate, lakini mtoto akapata usingizi akalala, amesahau kula. Faqala li ahla alghulam, watu wa nyumba ile wakasema, khudhi hadha arraghifu li Ayub, chukua mkate huu kwa Ayub. Fa inna alghulama qad nama, hakika mtoto tayari amelala. Faqala laha Ayub, Ayub baada ya kupewa historia ile ya mkate mpaka kufika kwake, alimwambia irji' arraghifu litifli, mke wangu na kuomba rudisha kwa mtoto mkate wake. Farubama qama minan naum, anaweza akaamka kutoka usingizini. Fasaala falam yajiduhu fayahzan, mtoto akatoka usingizini akauliza mkate wake uko wapi, akaukosa, nikawa nimekula mimi. Fayahzan, mtoto yule akahuzunika. Allah, fayahzan hatta raghifa alaish, wallahi hata kipande cha mkate. Yasal anhu amina alhalalu huwa amina alharam, anauliza. Wayadhiqu sadraha biqauli Ayub, mwanamke yule maneno yale alosema mumewe akasikia dhiki sana, akamwambia arja biraghifi aish jaa min indi nasi biridhahum, nirudishe mkate huu, watu wameniletea mimi kwa radhi zao wenyewe. Arji'u bihi, nirudishe. Wa madha aqulu lahum, haya nikiwarudishia wewe mume wangu nini nitasema? Walakinaha la budda an tulabbi al-amr wa tasmaa al-khitab, yule mwanamke lazima mume kasema, akarudisha. Watarji'u birraghifi ila ashabihi, akatoka. Alipofika kwenye nyumba ile, fayasalunaha, wakamuuliza lima raja'ti bihi ya zawjata al-Ayub, haya tuambie kwa nini umerudisha mkate huu? Fataqulu, mwanamke akasema, li anna Ayuba qala li rubbama stayqadha al-ghulam, mume wangu ameniambia anaweza akaamka mtoto katika mida hii, falam yajiduhu fayahzan, asikute mkate wake akahuzunika, mimi nimeula. Wa bainama hiya tatakallam ma ashabi raghif, huyu mama wakati anazungumza na hawa watu walompa mkate, idha stayqadh alghulam, pale pale mtoto akaamka, baba, mama. Wasala ani raghif, mtoto akanauliza mkate wangu, mkate wangu. Wabaka, akaanza kulia. Wanaona, falamma raahu, alivyoona mkate wake, kafa anil bukaa, akanyamaza kulia mtoto, kaona mkate wake kapewa.
Qalu yarhamullah Ayub, mume na mke na mke wa Ayubu akasema Allah mrehemu Ayub. Hebu angalia watu wanavyoangalia mbali, watu wanavyofikiria wengine. Raghifu ish inna ahada salihin, mmoja katika watu wema, mata faraahu sahibahu fil manam, mmoja katika watu wema alikufa akamwona rafiki yake katika usingizi, baada mauti, baada kuwa keshazikwa keshakufa. Faqala lahu madha faala Allahu bika ya akhi, akamwambia ndugu yangu, muda mrefu hatujaonana, leo nimekuona katika usingizi, Allah amekulipa nini? Faqala lahu, akasema saalani an shay'in lam yakun yakhturu li ala balin, akaambia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu kaniuliza kitu katika dunia hakijawahi kunipitikia kuwa kitu hicho naweza kuulizwa. Qala fa an ayi shay'in sa'alaka rabbuk, akamuuliza kitu gani Allah amekuuliza? Qala, akasema bainama ana fi dunya asiru fi tariqi zirai baina haqlaini mazru'aini, anasema nilipokuwa natembea katika njia nilivyokuwa duniani katika mashamba mawili, nikaona sumbula min alqamhi, nikaona shuke la ngano. Faramaituha fil haqli alladhi alayya yamini, nikachukua shuke lile nikatupa katika upande wa kulia, na mimi nimeona katikati. Fasalani anha rabbi, Allah kaniuliza lima ramaitaha fil haqli alladhi ala alyamin, kwa nini umetupa lile shuke la mahindi la ngano katika sehemu mkono wako wa kulia? Wama adraka annaha maliku alladhi ala alyamin, umejuaje kitu kipi kilichokujulisha kuwa mwenye shamba lile ndio ulomtupia? Walaysat maliku alladhi ala shimal, mulku alladhi ala shimal, ndio milki ya yule mkono wa kushoto. Sumbula qumh, angalia shuke moja tu katupa tu sehemu nyingine, si kama kachukua yeye. Waraghifu aish kanat alarifa billah. Hebu angalia, Allah kamuuliza ulijuaje? Pengine lile lilikuwa la mtu mwenye kushoto. Leo si haramu ngapi? Na mtu yoyote atakayekula haramu siku moja, ibada zake siku 40 hazikubaliwi. Kanat al-arifata billah. Kuna mmoja mwanamke alikuwa wacha Mungu sana, alikuwa anaitwa Rabia, Rabi'atul Adawiya, wa hiya bintu 6 sanawat, jalisa ma ahlaha, alikaa pamoja na watu wake huyu binti. Fajaa at-ta'am falam ta'kul, akaletewa chakula binti kama huyu hajala. Fasalaha abuha, babake akamuuliza, ya Rabia, ma dharra law shakartana ta'amana sharaktana ta'amana, unaonaje ungedhurikana nini lau ungekula pamoja na sisi mwanangu? Faqalat, yule binti akasema mcha Mungu, ya abati la akulu hatta a'lam, baba siwezi kula chakula hiki mpaka nijue, amina alhalal hu, chakula hichi halali, amina alharam, au chakula hichi haram, nataka kujua. Faqala laha abuha, subhanallah, babake akasema, ya Rabia, wa idha kana min alharam falam najidhu siwa famadha asaki an takuni fa'ila, mwanangu, ikiwa chakula hichi ni cha haram hatujapata kengine zaidi ya hiki, wewe utafanya nini? Idha lam najiduhu ghaira wa huwa min alharam famadha anta fa'ila, nini utafanya? Faqalat at-tifla, mtoto mdogo alarifa, mcha Mungu, billah, kwa Allah, alimwambia ya abata, ewe baba yangu, unataka kujua nitafanya nini? Asbir ala jua dunya, ntasubiri kwa njaa ya duniani, khairun, ni bora kusubiri kwa juu dunia, njaa ya duniani, khairun min an asbira ala adhabi nari yawm alqiyama, kuliko kusubiri katika adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Bora nisubiri kukaa na njaa duniani kuliko kwenda kuungua katika moto wa Jahannam. Asbir ala jui dunya. Walaqad kanat hadhihi wasiya, haya maneno ndio ilikuwa wasia ndugu zangu Waislamu. Kullu zawjatin ayyama rasulillah, kila mke katika wake wa masahaba katika zama za Bwana Mtume. Ataduruna madha kanat zawja taqulu li zawjiha, unajua nini mke alikuwa akimwambia mumewe? Wa huwa kharijun yastaqbilu yaumu, Tena mume akitoka nyumbani ndo anaanza siku yake, wayasa ala luqmatil ish, ndo anaenda kukimbilia kutafuta riski akitaka kutoka nyumbani usubuhi. Atadhuruna madha kanat taqulu lah, mnajua nini alikuwa akisema? Hal kanat taqulu lahu la tansa an ta'dhura lana ghasalatu au thallaga au tilfuzainia, mume tuletee TV kubwa, tuletee friji kubwa, au tuletee kitu fulani au ghaira dhalik mimma matai dunia, katika vitu vya kidunia. Mnajua wanawake walikuwa wakisema maneno hayo? La, walau kana dhalika bisariqa al-amwalu al-amma. Tena wanawake hao nafikiri walikuwa wakisema tuletee hiki na kile, touch screen, tuletee hiki, hata kama mali ya kuiba. Walau kana dhalika biqabdhi rushwa, hata kama itakuwa kwa rushwa. Walau kana dhalika bil ikhtilasat, walau kana dhalika bismi al-hurriya. Taqulu li zawjiha ala ahdi nabiyiha, kanat az-zawja taqulu li zawjiha, mwanamke alikuwa akisema kumwambia mumewe, ya fulan, e baba fulani, ittaqillaha. Jambo la mwanzo kabla hujatoka, muogope Allah, wala taakulu haraman, wala usile haram. Allah, nenda kafanye kazi, lakini muogope Allah, usitulete riziki ya haram. Innana nastati'u an nasbira ala aljui fi dunya, sisi tunaweza kusubiria njaa ya duniani, walakin la nasbira ala adhabi llahi yawm alqiyama, hatuwezi kusubiri adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Fataalau ila nisai lasr, njoo angalieni wanawake wa kisasa, kaifa yurhiqna alazwaj min amrihim usran, vipi wanavyowatesa wanaume wao, wallahi mambo yao mazito. Wa kaifa ta'yiru zawjiha bilfaqr, vipi anadharauliwa mume kwa ufakiri wake, idha iftakara, atakapokuwa fakiri hutiwa aibu. Wa bilmaradhi idha marad, na akiwa mgonjwa vipi mwanamke atakavyomtukana. Idha shaba sha'ru lmar'i au qalla malu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Idha shaba sha'ru lmar'i, pale zitakapokuwa na mvi nywele za mwanaume, au qalla maluhu, au mali yake kidogo akatikisika na mitihani ikapungua, falaisa lahu, mtu huyo alopungukiwa na mali au alofanya mvi atakuwa hana fi wuddihinna nasibun, hana tena mapenzi kwa wanawake. Wanawake wengi wanamkimbia mtu akishakuwa amefilisika au ameanza kuzeeka, ya fulan. Lakini wanawake wema hawa walikuwa wakisema, ewe baba fulani, ittaqillaha wala taakul haraman, muogope Allah usile haramu. Innama nastati'u an nasbira ala aljuu, hakika sisi tunaweza kuvumilia njaa fi dunia, duniani, walakin la nastati'u an nasbira ala adhabi llahi yawm alqiyama, lakini hatuwezi kuvumilia adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Fa idha aada akhiru yaumi, akirudi sasa ule mwisho wa siku, wafatahat lahu albaba saaltuhu sualaini, akifunguliwa tu mlango anaulizwa maswali mawili na mkewe. Assualu alawwal, swali la kwanza, kam nazala min alqurani alkarim, leo katika Qurani imeteremka aya ngapi? Mke anamuuliza mume. Sual athani, swali la pili, kam hadithu hafadhta min hadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, umehifadhi hadithi ngapi za bwana mtume? Fa idha ma akhadha madja'ahu liyanam, tena akiwa amejibu haya akiingia ndani akitaka kulala, tawadhaat wa hayat lahu nafsaha, huyu mwanamke anamwandaa mumewe na kila kitu, wa birifqin wa adab, kwa upole na adabu. Mwanamke kama huyu, takulu lahu, anamuuliza mkewe, na mume anaulizwa na mkewe, lahu alaki hajata ilayya, yule mwanamke anamuuliza mumewe, je, unanihitajia mimi? Mahitajio haya yote mnajua kijitu kizima. In kana lahu hajatan qadaha, ikiwa yule mwanaume anamuhitajia mkewe, basi mwanamke yule anamkidhia mumewe. Fa in lam takun lahu hajatan qalat, ikiwa mwanamke yule mumewe hana haja, anasema lahu, kumwambia mume, ataadhanu li an aquma al-laila fa usalli baina lillahi rabbil alamin, unaniruhusu mume wangu usiku huu nishakukidhi haja yako na nisali kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nisaa mu'minat qanitat taibat Abidat saihat, hao ndo wanawake walikuwa wacha Mungu, wenye kutubia, wenye kufanya ibada. Ay saimati, tena wanawake hao mchana pia walikuwa wakifunga. Alaka haja ilai, anamuuliza mumewe, unanihitajia? In kanat lahu hajatan qadaha, ikiwa ana haja anamfanyia mumewe haja yake. In lam takun lahu hajatan, ikiwa hana chochote, istadhanathu an taquma fatusalli baina dillah, anaomba idhni, anaswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah turuzuku wanawake kama hao, ajalie watoto wetu, mama zetu na familia zetu wawe mfano huo. Amma Nabii Allahi Ayubu alladhi dharaba lana arwa'u al-amthila fi sabri ala al-marad, ametupigia mfano mzuri katika subra wa maradhi, wasabru ala faqdi almal walwalad, na subra nzuri katika kuikosa mali, kufilisika, kufiwa na watoto. Fa innahu yusalu dhata yaumin, anaulizwa siku moja, ya Ayub, ay shay'in kunta tashku wa anta maridhun, kitu gani ulikuwa unasikitika na wewe mgonjwa? Fayaqulu Ayub, kuntu ashku shay'an wahida huwa shamatatul a'da, anasema kitu kimoja tu ndo kilokuwa kinaniumiza, watu kunitukana, kuniambia maneno mabaya, maadui. Sabra ala almaradh, amesubiri juu ya maradhi. Wa izzati wa jalali la akhruju abadan min ad-dunya wa uhibbu an arhama hatta uwafihi bikulli sayyi'a kana amalaha saqaman fi suqman fi jasadi au iqtiraran fi rizqi au musibatan fi mali au waladi hatta yablugha minhu mathaqilu dhar. Wallahi, Allah anasema wa izzati wa jalali, na hapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, hatoki mja wangu katika dunia ambaye nampenda namtakia rehma aingie peponi afe bila madhambi, isipokuwa nitamsafisha kwa kumpa ugonjwa katika kiwiliwili chake, au taabu katika riski yake, au msiba katika mali yake na watoto wake. Hatta yablugha minhu mathaqila dhar fa idha baqiyat lahu sayyi'a, nikiwa hayo mambo yote yatampata, amebakiwa na dhambi bado, baada dhalika shadadtu alayhi sakaratul mauti, basi kwenye kifo chake nitamtesa kidogo katika kifo, hata yalqani kayaumi waladatu ummi, mpaka akutane na mimi sawa na siku aliozaliwa na mama yake, maana yake bila madhambi. Ahibati fillah, mitihani, albala yuqarribu bainaka wa baina rabbuk, mitihani inakusogeza wewe baina yako na Mola wako. Wayuallimuka dua, mitihani inakufundisha dua. Wayadhhabu anka alkibr, na inakuondoshea kiburi. Idha btalaitu abdan bibala'in fi nafsi, Allah anasema nitakapomjaribu mja wangu katika balaa katika nafsi yake, au malihi au waladi, au mali yake, au mtoto wake akafa au akawa mgonjwa, wastaqbala dhalika bisabrin jamil, tena baada ya kumpa mitihani hiyo akapokea bisabrin jamil, kwa subra iliyokuwa nzuri. Istahiyaitu minhu yauma alqiyama an ansuba lahu mizana, mtu huyo nitamwonea aibu siku ya Kiyama kumuhisabu katika mizani. Au nashri lahu diwanan, au kumfungulia kitabu chake. Wa adkhuluhu aljannata bighairi hisab, basi Allah anasema mtu huyo nitamuingiza peponi bila hisabu. Yaqulu Allahu ta'ala li Jibril al-amin, Allah anasema kumwambia Sayyidina Jibril, ya Jibril, e Jibril, ma jazau abdi idha akhadhtu minhu ainai, malipo gani nitamlipa mja wangu nitakapokuwa nimemfanya kipofu? Aifa faqada basara, amekosa macho yake. Qala Jibril, Allahu alam. Jibril akasema Allah ndo anajua. Qala Allah, Allah akasema idha faqada abdi basarahu, mja wangu nikimkosesha macho yake, lam ajidi lahu jazaan illa nadhara ila wajhi waljiwari fi dari rahmati, isipokuwa mtu huyo ataona rehma zangu na utukufu wangu siku ya Kiyama, na atakuwa jirani na rehma yangu. La ilaha illa Allah. Ya ma'shara sadatu al-a'izza. Wa huna, hapa sasa nataka kueleza babul jawabi ani suali sabiq, lile swala lilouliza mwanzo, kaifa massa shaitana Ayuba binusbin wa adhab, vipi shetani alimdhuru Sayyidina Ayub? Taaba nafsani, Wa adhabu jismani turatibu ala taabi nafsani. Kana Iblis, Ibilisi alikuwa yuwaswisu min baidi li Ayub kama waswasa Adama min baid. Iblisi alianza kumtia wasiwasi Sayyidina Ayub kwa mbali kama vile alivyomtia baba yake Adam. Wayaqulu lahu ya Ayub, Ibilisi alikuwa akimwambia ewe Ayub, lau kunta nabiyya haqqan, lau ungekuwa mtume kweli, akana rabbuka yabtaliki bihadha albala, kweli kama we mtume Mwenyezi Mungu angekupa mitihani hii. Iblis wa madakhilu Iblis, Ibilisi na njia zake, anaingia kumtia wasiwasi na watu wanaoshirikiana nao. Ya Ayub lau kunta nabiyan haqqan akana yabtalika bihadhihi alanwaa kulluha min albala, Mwenyezi Mungu angekupa mitihani hii sampuli sampuli. Anamuuliza. Na huu wasiwasi watu wengi wanapewa. Wengi kwa mcha Mungu, wewe mwanamke wengi kwa hivi, au mwanaume wengi kwa wewe ifanya mcha Mungu, unafikiri Mungu angekunyima riski, angekunyima kazi? Ataduruna madha kana Ayubu yaqul li Iblis ashamit. Unajua Sayyidina Ayub alikuwa anamwambia nini Iblis? Alhaqid, alhasid, aladu, almudhillu, almubin. Huyu mwenye chuki, hasidi, adui, mwenye kupotosha watu. Ataduruna madha kana Ayub yaqul, mnajua Ayub nini alikuwa anamjibu Ibilisi? Kana Ayub yaqulu li Iblis, alikuwa anamjibu wallahi ya Iblisa law alimatu an-ni'ma allati an'ama Allahu biha alayya lahasadtani alayha. Anaambia law alimta, lau ungejua an-ni'ma allati an'ama Allahu biha alayya, ile neema Mwenyezi Mungu alonipa, la hasadtani alaiha, ungenifanyia uhasidi, ungetaka wewe. Atadhuruna ma hadhihi neema, anaambia hivi kuumwa, kuondokewa na mali, kufilisika, hii ni neema kwangu. Mnajua ni neema gani ndugu zangu? Innaha almamlaka allati lakhasaha sayyidi al-anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad, ufalme ambao mtume ameueleza. Inna hadhihi an-ni'ma hiya al-mamlakata dhata al-qawaim ar-rafi'a allati takadu natihu as-sihab wa tazahumu ash-shams fi al-jala. Hii ni mamlaka al-aliya ar-rafi'a allati qalaha fiha sayyidul anbiya wal mursalin, ile alosema Mtume Muhammad bwana wa mitume na manabii, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ridhika na kile Mola alichokugawanyia utakuwa tajiri wa watu. Mamlaka ridha ni ufalme wa kuridhika. Wa amama ridha tahunu dunia. Na wallahi ndugu yangu Muislam, mtu ambaye anaridhika mitihani ya dunia kwake ni kawaida. Wa amama ridha yahunu albala, wallahi mwenye kuridhika mtihani anaona balaa jambo la kawaida. Wa amama ridha nuzulu aljibal, tazulu aljibal, majabali yanaanguka ukiwa na subra. Wa amama ridha yatmainu alqalb, mwanadamu akiridhika moyo unatulia. Wa amama ridha takhsha'u nafs, nafsi inanyenyekea. Yamuddu linsanu yadahu, anainua mikono yake bisamaa, mbinguni. Lau ya'lamu iblisa ma ana fihi min saada la hasadani alaiha idhan famassa shaitan. Anaambia wewe Ibilisi, ungejua neema nilizokuwa nazo ungenihusudu. Shetani sasa ndio akamgusa li Ayub. Ayub lam yakum massan biyadi, sio kwa mkono wake, wala birijli, wala kwa mguu wake. Innama kana massan bilwaswas, alimgusa kwa kumtia wasiwasi. Wakafa biha musiba, na inatosha kwa mtihani mkubwa. Fa innal waswasi iblisiya, kwa sababu wasiwasi wa Ibilisi. Innal waswasu shaitaniya, wasiwasi wa kishetani ni hatari sana, unaharibu akili. Fatahaddathu fil aqli, ile akili inachanganyika. Lam yakun hunaka imanun billah, utamwona mtu anachanganyikiwa ambaye alikuwa hana imani. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazq fasta'idh billah innahu samiun alim. Unapokuwa na wasiwasi wa jambo, basi wewe taka msaada kwa Allah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Famadha qala Ayub waqtaha hatta la yashmitu ash-shaytana fihi. Sasa Ayub anatiwa wasiwasi sana na shetani. Nini alisema wakati huo? Wakati ambao shetani anamtia wasiwasi, nada ala Allahi waqal, ndio pale aliponadi Kwa Mola akamwambia, massani yadhuru wa anta arhamur rahimin, ya Rabbi, nimeguswa na madhara na wewe ni mwingi wa rehma. Famadha qala lahu ayuha sadatu al-a'izza, nini alisema enyi ndugu zangu watukufu? Hatta la yudhia alwaqti min baini aidina, mpaka time yetu isimalizike. Wa hatta la yadhia at-tariq min aqdamina, mpaka tukapotea njia. Aajal aljawabu ala hadha suali ba'da aljalsata alistiraha huna, mimi ntawacha swali hili katika darsa nyingine. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah.
Allahu huwa alam ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma.